Kutambua umuhimu huo, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kuweka mazingira wezeshi katika kuhakikisha kunakuwa na ustawi wa vyama vya ushirika na kusimamia kwa ukaribu shughuli za ushirika hapa nchini. Wito wangu kwenu, kila mmoja kwa nafasi yake katekeleze majukumu yake kwa uweledi na uadilifu mkubwa, kuzilinda na kuziendeleza mali za ushirika ili ziwanufaishe wanaushirika wenyewe na kuwa na chachu ya maendeleo ya wanaushirika na taifa kwa ujumla. Vyama vya ushirika vya msingi na chama kikuu vinamiliki mali na vitega uchumi vya aina mbalimbali kama vile mashamba, viwanja, nyumba, viwanda, maghala, magari na kadhalika. Hata hivyo, uwekezaji wa vyama vya ushirika katika mali hizo umekuwa wakati mwingine usiokuwa na tija, kwani baadhi ya mali zinamilikiwa na vyama vya ushirika hazina hati miliki na haziendelezwi ipasavyo, jambo ambalo linapelekea migogoro baina ya vyama vya ushirika na wadau wengine. Maghala ya vyama vya ushirika hayana ubora unaohitajika, hivyo kutokidhi mahitaji ya sasa pamoja na rasilimali nyingine. Matokeo yake mali hizi zimekuwa hazitumiki kuzalisha mapato na kuendeleza ushirika, na hivyo kuvifanya vyama vya ushirika vijiendeshe kwa kutegemea ushuru unaotokana na mazao ya wanachama pekee. Wito wangu kwa vyama vya ushirika katika mkoa wa Mwanza ni kuona vinakuja na mkakati madhubuti itakayoviwezesha vyama kujiendesha kibiashara na kuwa tayari kuingia katika ushindani wa masoko pasipo kujali aina ya mfumo wa ununuzi wa mazao ya wakulima na utakaotumika. Hatutaki ushirika ambao utakwenda kwenye ushindani wa kukopa watu mazao. Tunataka ushirika ambao utaenda kushindana katika soko na watu wengine, inunue cash bila kuwakopa wakulima. Hatuna budi kuhakikisha tunakuwa na viwanda vya ndani vinavyochakata zao la pamba. Ikumbukwe kuwa Nyanza ilikuwa na viwanda vingi vya kuchambua pamba na kusindika mafuta kwa kipindi kirefu. Sasa viwanda hivyo havifanyi kazi. Kusimama kufanya kazi kwa viwanda hivyo kunachangia kushuka kwa thamani ya zao la pamba na wakulima kukosa soko la uhakika wa zao hilo na hatimaye kukata tamaa na kilimo cha pamba. Rai yangu kwa chama cha ushirika cha Nyanza ni kuona kinakuwa na mikakati madhubuti itakayowezesha kufufuliwa kwa baadhi ya viwanda vyake na kuanza kufanya kazi ili kuimarisha mnyororo wa thamani na kukifanya kilimo cha pamba kuwa chenye tija. Ndugu wanaushirika, kumekuwepo na malalamiko mengi ya wakulima juu ya ucheleweshaji wa upatikanaji wa pembejeo za zao la pamba, mfano mbegu, madawa, na hivyo kupelekea baadhi ya wakulima kushindwa kulima au kutoendana na kalenda ya kilimo. Moja ya madhumuni ya kuanzishwa kwa chama cha ushirika cha Nyanza ni kuhakikisha wakulima wanapata pembejeo kwa wakati na kwa urahisi. Hivyo nitumie nafasi hii kuwaagiza kuhakikisha mnashiriki na kusimamia ipasavyo upatikanaji na ugawaji wa pembejeo hizo wakati wa msimu pale zitakapotolewa. Pia niwakumbushe viongozi wa AMCOS mara zote wakati wa zoezi la ugawaji wa pembejeo kuzingatia taratibu zilizowekwa ili kuhakikisha mkulima wa zao la pamba anapata pembejeo hizo kama inavyostahili, na yeyote atakayeenda kinyume na maelekezo ya serikali, kwa kweli tutachukua hatua.
Jambo la kwanza ni matumizi ya TEHAMA. Mheshimiwa mgeni rasmi, Tume ya Maendeleo ya Ushirika imeanza kutumia mfumo wa TEHAMA katika kusajili, lakini vile vile kuendesha shughuli zote za ushirika. Fedha hizi zimetolewa za kuunda mfumo huu zimetolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ili pesa ya serikali iliyowekwa katika mfumo huu iweze kuonekana kwamba ina thamani, ni lazima kuhakikisha kwamba wanachama wote na watumiaji wote wa mfumo wa ushirika wanajisajili katika mfumo huu. Kwa nipende kuomba viongozi mlioko hapa wa AMCOS mbalimbali Kuhakikisha zoezi hili linatekelezeka kwa 100%. Eneo jingine ambalo ni la kukumbushana ni uwekezaji katika Benki ya Taifa ya Ushirika. Benki hii inatarajiwa kuzinduliwa mwezi wa 5. Ni benki itakayokuwa inamilikiwa na wanaushirika, kwa maana ya kwamba wanaushirika watakuwa wanamiliki 51% za hisa zote. Ni uanzishwaji wa SACCOS ndani ya vyama vya ushirika vya mazao. Cha msingi ni kuhakikisha kwamba tunasimamia utaratibu uliotolewa ili kuhakikisha tunakuwa na SACCOS ili ziweze kusaidia kuweza kuinua mitaji yetu.